Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa redio Habari Njema katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo siku ya Alhamisi, juma la tatu, kipindi cha mwaka A wa kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya watakatifu Timotheo na Tito maaskofu. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 8, na somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 9. Karibu tusikilize Injili. Bwana aliweka wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni, na watuma kama mwanakondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu. Na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia. La hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwapo mbele yenu. Wapoozeni wagonjwa waliomo, waambieni, ufalme wa Mungu umekaribia. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji, kanisa leo linafanya kumbukumbu ya watakatifu Timotheo na Tito maaskofu. Kanisa limeweka siku moja katika kuwakumbuka watakatifu hawa kwa vile walikuwa ni wasaidizi wa mitume katika kazi ya kimisionari. Timotheo alimsaidia Mtakatifu Paulo kueneza dini ya Kikristo katika miji ya Ugiriki na Syria. Timotheo baba yake alikuwa mpagani na mama yake alikuwa Myahudi. Baada ya kubatizwa, aliambatana na Mtume Paulo katika kazi ya kumhubiri Kristo mfufuka. Baadaye alipewa daraja la uaskofu na Mtakatifu Paulo ili awaongoze Wakristo wasiokuwa Wayahudi katika kanisa la Efeso. Alitawala jimbo lake la Efeso kwa ufanisi mkubwa na kwa weledi. Timotheo aliuawa na wapagani wa mji wa Efeso katika harakati zao za kupinga Ukristo. Mpendwa msikilizaji, Mtakatifu Tito pia alikuwa msaidizi mwandamizi wa Mtakatifu Paulo katika kazi yake ya kimisionari. Huyu alizaliwa na wazazi wapagani na baadaye akaongoka na kubatizwa. Alishiriki kazi ya kuhubiri Injili pamoja na Paulo na baadaye akawekwa kuwa askofu wa kanisa lililokuwa Krete, ambapo alifanya kazi kwa ufanisi mkubwa na kuwaongoza Wakristo wa Krete kwa weledi na vipawa alivyojaliwa na Mungu. Baada ya kazi kubwa iliyotukuka na bora sana, Mtakatifu Tito aliaga dunia katika kisiwa cha Krete. Mpendwa msikilizaji, leo katika Injili tumemsikia Yesu anaanzisha kazi ya kimisionari, kazi ya kutangaza ufalme wa Mungu kwa watu wote. Yesu anawaweka wengine 70 na kuwatuma wawili wawili kwenda sehemu alizokusudia kwenda.
na kuhubiri huko. Anawatuma na kuwaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Mpendwa msikilizaji, na sisi vile vile leo Yesu anatutuma kwa kazi ya kimisionari. Kwa njia ya ubatizo wetu, sisi nasi tunatumwa kufanya kazi ya kumhubiri Kristo kwa watu wote. Tunafanyika wamisionari wa kueneza ufalme wa Mungu. Yesu anatutuma kama alivyowatuma wanafunzi wake, kwamba tukawe mashuhuda wa injili yake kwa watu wote. Yesu anatutuma kumhubiri yeye kwa watu wote katika maisha yetu ya kila siku. Tumtangaze yeye katika kila jambo tunalofanya. Msikilizaji mpendwa, pia tumesikia ya kuwa katika kuwatuma aliwatuma waende wawili wawili. Huku kuwatuma wawili wawili, Yesu anatufundisha maisha ya jumuiya. Ni katika maisha ya jumuiya ndipo tutakapoweza kuendeleza kazi ya kimisionari, kazi ya kutangaza ufalme wa Mungu. Huwezi kumhubiri Kristo kwa ufanisi ukiwa nje ya jumuiya na wengine. Nyakati zetu za sasa, Yesu anatutuma kwa pamoja kama familia, kama jumuiya au kama parokia, hali kadhalika jimbo, katika kueneza kazi ya ufalme wa mbinguni. Ni kutoka katika jumuiya hizi ndipo tunaweza kuwa na nguvu, uwezo na ujasiri wa kumhubiri Kristo kwa ufanisi na kwa weledi kama walivyofanya mitume na watakatifu tunaowakumbuka leo. Pia ndugu msikilizaji, tumesikia Yesu akiwaonya wasichukue kitu chochote, wala mkoba, wala mfuko, wala viatu. Yesu kwa kuwakataza wasichukue vitu, anataka wamtegemee Mungu katika kazi yao ya umisionari aliyowapa. Yesu anatufundisha hata sisi kwa nyakati zetu za sasa kuwa kazi ya kuhubiri Injili ni ya Mungu mwenyewe. Yeye ndiye anayetuwezesha. Tumweke Mungu mbele kwanza, halafu vingine vitafuata. Ni kweli katika hali ya kawaida tunavihitaji vitu vitusaidie katika shughuli nzima ya kueneza ufalme wa Mungu, lakini vitu hivyo visisababishe tukaacha kumhubiri Kristo. Tusiache kwenda kusali na wenzetu katika jumuiya, kisa jumuiya hii imeundwa na watu maskini. Kama Yesu alivyowaonya na kuwapa maagizo ya kutanguliza mbele Injili kuliko chochote, ndivyo anavyotualika na sisi nyakati zetu. Watakatifu Timotheo na Tito waliishi kikamilifu maneno haya ya Injili. Sehemu kubwa ya maisha yao walitumika katika umisionari. Waliweza kupambana na wazushi na madhulumu mbalimbali kwa sababu ya tumaini walilokuwa nalo kwa Mungu. Na sisi tusisahau tumaini tulilokuwa nalo kwa Yesu. Hili ndilo linalotupa nguvu ya kutuweka tayari kwa kasi ya umisionari wowote kama watakatifu haya. Ninashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyewaletea tafakari hii ni mimi Frater Laurent Damas Kabila wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo